Mtazamaji, leo tena katika siku nzuri kabisa tumekutana ndani ya kipindi cha Mambo ya Pwani chini ya Kungwi Mkate Shombo akipenda Habiba binti Salum Mrs fulani. Basi mambo yanaendelea kutaradadi hapa, lakini kama tunavyojua kipindi hiki vipengele vyake ni vile vile. Kipengele cha kwanza ni ubunifu katika ndoa, cha pili ni kapu la mipasho. Hapo katika ubunifu katika ndoa leo nina mgeni wangu, tutaenda kuzungumzia lile gonjwa gwiji kabisa katika mambo ya mapenzi. Basi leo mgeni ndo ataenda kusuluhisha, lakini pia atatuelezea kitu gani ambacho kinaweza kusababisha wewe ukafanyiwa huo ugonjwa ambao wengi sana wamekuwa wakipata nao tabu. Bila kusahau wadhamini wangu DSJ College ambao wananifanya niwe ng'ari ng'ari, ambao wananifanya mwanamke nijiamini, wananifanya nizungumze, wananifanya nijiachie kama unavyoniona, mwanamke kujikubali hapa mjini. Hiki ni chuo bora kabisa cha uandishi wa habari na utangazaji. Inapatikana Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba. Ukija hapo unaweza kujipatia fomu yako na ukaendeleza ndoto zako. Basi kufikia hapa tena tukapate matangazo mafupi kutoka studio. Tukirudi moja kwa moja nitakupeleka katika kipengele cha ubunifu katika ndoa. Hapo utaweza kumjua mgeni nani leo ambaye nimekuandalia. Si unanijua Habiba binti Salum, mwanamke ninayejikubali. Lazima nikuletea mtu na hadhi zake, mtu anayejiamini, mtu atakayekupa fundo kafundika. Mie ndo kungwi bwana. Basi tena tukapate matangazo, tukirudi moja kwa moja tutaenda katika kipengele cha ubunifu katika ndoa.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Kama ndiyo kwanza unafuatilia kipindi hiki, basi hiki kinaitwa kipindi Mambo ya Pwani. Ukitaka kujua raha za pwani, basi ungana na Kungwi Mkate Shombo kupitia channel ya DSJ TV. Kwa upande wa YouTube ni DSJ TV Online, lakini kwa upande wa Instagram ni DSJ_media. Mambo yako yatakuwa metaradadi kabisa, mambo yako yatakuwa ng'ari ng'ari kabisa, mambo yako yatakuwa raha kabisa. Na hiki ni kipengele cha ubunifu katika ndoa. Hapo utaifahamu ndoa vizuri, umsikilize mtoto mdogo alivyokuwa na mambo makubwa. Hapo nitakueleza ndoa, nitakueleza ubunifu gani ufanye mwanamke ama mwanaume ili uweze kudumu vizuri katika ndoa yako. Na hapa leo nina mgeni wangu, lakini kabla hatujaenda huko kwa mgeni, kwanza ni na mgeni wangu hapa, mgeni mashuhuri kabisa, mgeni anayejiamini, mgeni anayejikubali mjini. Kama unavyoniona kungwi wako ninavyojikubali. Kila siku nasema sitembelei sura mjini, bali natembelea nyota. Na huyo si mwingine, tutaenda kumfahamu muda mchache. Baada ya kumfahamu, basi tutaelezea lile gonjwa sugu linalowasumbua watu katika ndoa, mama, katika mahusiano ya kawaida. Hapo lazima unayumba. Na mwanamke unayumba wapi? Pale tu unapokosa ubunifu. Basi leo tende moja tukasikilize huo ubunifu gani ambao unaukosa mpaka gonjwa hilo linaweza likakupata. Mtazamaji, kama unavyoona hapa leo nipo na mgeni wangu. Kama umefuatilia vipindi vilivyopita basi umemfahamu, lakini leo pia unaweza kumfahamu vizuri na ana lipi leo la kutuambia, basi twende tukamsikilize. Karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru, asante Bi Habiba.
Na kwa mara nyingine tena tumemkaribisha, lakini kama ulifuatilia vipindi vya mwanzo umeweza kumuona alikuwa na udambu fulani vinaka kufundisha, lakini leo pia ule udambu amekuja nao tena mwengine tena zaidi, kaja kulitatua lile gonjwa sugu lile. Tena tukamsikia kwa majina yake, maana mwanzo kama ulikuwa hujafuatilia uwezi ukawa umemfahamu, lakini hapo utamfahamu vizuri katika siku ya leo.
Kwa majina naitwa Said Miraji Abdallah.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia, naitwa Saidi Miraji Abdallah. Ni jina zuri kabisa na limetamkwa vizuri, basi ujue hata mambo yake ni mazuri kabisa. Karibu sana, yani karibu karibu, tuna furaha zote leo karibisha katika studio zetu.
Nashukuru, asante sana kwa mara nyingine tena kwa mwaliko wako.
Sawa sawa kabisa Bwana Saidi. Lakini leo mada iliyotufanya tuje hapa katika kipengele hiki cha ubunifu katika ndoa, nasema vitu vinavyosababisha usaliti, yani mwenzako, vitu vinavyoweza kusababisha usaliti katika ndoa. Maana watu mulioana mkakubaliana, mwisho wa siku mkatengeneza familia, lakini baada ya muda mchache unakuta mwanaume anaruka, anatoka nje ya ndoa ama mwanamke anatoka nje ya ndoa. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha usaliti ndani ya ndoa?
Bila shaka vitu ambavyo vinaweza kusababisha usaliti katika ndoa, Bi Habiba, ni vingi. Lakini bila ya shaka katika vingi hivi viko vile ambavyo tunaweza kusema ndio nguzo za usaliti katika ndoa.
Mengine yanaweza kuwa ni madogo madogo, yanaweza mengine yakatofautiana kutokana na watu, mengine yanaweza yakatofautiana kutokana na aina ya maisha mnayoishi ama mazingira. Lakini viko vitu unaweza ukavikuta mahala mwingi vinajirejelea rejelea. Sasa hivyo ndio tunavyoweza kusema kama labda pengine ndio sababu kuu za usaliti katika ndoa. Na miongoni mwa hizi sababu kuu za usaliti katika ndoa, labda ya kwanza ni je, wanandoa hawa walioana wakiamini kabisa ndani ya nafsi zao kwamba wana dhamira ya kuingia kwenye mkataba wa kudumu katika ndoa zao? Unaweza ukakuta ziko ndoa zinafanyika, watu wanafika mpaka pahala wanaoana, lakini wanakuwa wanalazimika kutokana na mazingira walionayo. Wanaweza kuwa wanalazimika kutokana na mazingira walionayo. Nikisema hivi maana yake nini? Kuna ndoa nyingine zinakuwa ni ndoa zilizokuja kutokana na hamasa ya kitu fulani. Kuna ndoa nyingine zimekuja kutokana na ushawishi wa kitu fulani. Kuna ndoa nyingine zinakuja kutokana na ulazima wa jambo fulani. Sasa ndoa hizi mara nyingi sana hazikutoka ndani hasa kabisa ya kwa upendo na kwa dhamira ya kwamba fulani na fulani wanaoana na wanakusudia wanataka kuishi kwenye maisha yao. Mfano wake nini? Kuna ndoa za binamu. Baba, mama, shangazi, mjomba wanakaa wanasema kijana wetu na binti yetu fulani watu wao waoane. Wanafika pahala wanakubali wanaoana, lakini ndani ya nafsi zao inakuwa lile jambo la wao kuishi kama mke na mume halipo. Kuna mwingine unakuwa na mahusiano na mpenzi wako, kwa bahati mbaya hamjajipanga kuoana, binti anakwambia amebahatika kubeba ujauzito. Kwa kuondoa kinu juani, unalazimika uingie kwenye ndoa. Unaingia kwenye ndoa na mtu ambaye ni mama tu wa mtoto wako, lakini hukupanga kwamba awe ni mkeo wa ndoa. Kwa hivyo mnafika pahala ndoa yenu na yenyewe inakuwa haiwezi kudumu. Katikati hapo pataanza kuingia vitu vya hapa na pale. Lakini wakati mwingine umeshawishika na jambo ulilomuona nalo mtu. Wakati mwingine tuseme wewe ni binti unasoma, wazazi wako wamefariki, ametokea mtu amekusponsor, amekulipia masomo yako yote, amefanya kila kitu kukusaidia. Unafika pahala anakuapproach kuingia na wewe kwenye ndoa, unaona huna tena jinsi. Lakini kama binadamu unaye mtu ambaye unaona fulani ananifaa zaidi, lakini kwa mazingira nilionayo huyu amekuwa msaada kwangu na kwa familia yangu, na sasa ameapproach kwenye ndoa, familia imekubali, nikikataa sitaeleweka.
Kwa hiyo ndio hapo namkuta mtu anajiingiza katika ndoa bila ya mwenyewe kuridhia.
Anaingia kwenye ndoa nusu nusu. Ameingia ndoa kwa sababu amelazimika, lakini nafsi yake haikuachika moja kwa moja na ndoa ile. Kwa nini baadaye asiendeleze matamanio yake ya kupata mtu anayemtaka?
Anaingia kwenye ndoa mguu mmoja ukiwa kwenye ndoa, lakini mguu wa pili upo kwenye mchepuko. Mwisho wa siku anafanya usaliti.
Naam.
Mtazamaji, umepata kumsikia vizuri kabisa Bwana Saidi akieleza yale mambo ambayo yanaweza kusababisha usaliti ndani ya ndoa. Kuna wengine wanaingia katika ndoa wakiwa hawajaridhiana na huyo mwanaume ambaye anaenda kuoana naye ama huyo mwanamke ambaye anaenda kukutana naye. Wanajiingiza tu, wanafunga ndoa yao kwa sababu mbalimbali. Hiyo nayo sio nzuri. Ukiwa unataka kuoa, lazima uchague mtu ambaye unaendana naye, uchague mtu ambaye anastahili kuwa mume wako, uchague mtu ambaye anastahili kuwa mke wako. Lakini ukija kukurupuka, ndugu yangu, utakalia miba, mwisho wa siku utashindwa hata nani ambaye atakutoa. Naenda tena moja kwa moja kumuuliza swali lingine. Nafikiri katika ndoa ukiangalia ni jinsia ipi ambayo inaongoza kwa usaliti? Mtazamaji, tena unaenda kumsikia Bwana Saidi akiwa anakwambia mazingira baada ya watu kuoana ndani ya ndoa, pia kuna mazingira mengine ambayo yanaweza kusababisha usaliti. Ni yapi hayo? Basi tena tukamsikilize, pia tusikie maneno mazuri, sio usikie tu lipitie huku litokee huku, ukiambiwa weka kichwani ili ujifunze. Huu ndio ubunifu katika ndoa na Kungwi Mkata Shombo.
Naam, jambo jingine ambalo mimi nadhani kimsingi linaweza kupelekea kuwepo kwa usaliti katika ndoa ama kusalitiana katika ndoa ni yale mambo ambayo yanajitokeza baada ya watu kusha kuingia kwenye mahusiano ya kindoa. Na haya labda tuseme ni mambo gani yanayoweza kujitokeza? Jambo la kwanza ni kuaminiana. Unajua, mkianza kuwa hamuaminiani katika ndoa, ni rahisi sana kufungua mlango wa usalata. Ni rahisi sana watu kusalitiana. Kuaminiana namna gani? Kuna wakati mwingine unaweza ukampenda mtu mpaka ukafikia kiwango cha ule upenzi wako ulionao kwake ikawa ni bugdha. Wewe unampenda mtu, badala ya kusikia raha ya kupendwa, akaona kupendwa kwake anakopendwa kwake imekuwa ni shida. Sasa inapofika hatua ile, anaanza kukosa amani.
Na ule upendo wako. Anaanza kukosa kusikia raha. Wakati mwingine anatamani hata uwe uko mbali kuliko ukiwepo karibu, kwa sababu ukiwepo karibu anakuona unagugu, ukiwepo karibu anakuona mtu ambaye labda pengine unambugudhi, ni mtu unayemfuatilia kila kitu. Unajua mwanadamu hapendi kukosolewa kila wakati. Mwanadamu anachopenda ni kuelekezwa. Sasa akianza kuona unaingia mpaka kuingilia privacy zake, unaanza kupekua simu zake, akiongea na mtu yule nani, yule umekuwa ukiongea naye nini. Unajua unaporejelea kila wakati, wewe bila shaka unafanya kitu fulani. Anaona sifanyi natukanwa, sifanyi nakasirikiwa, sifanyi naadhibiwa. Anafika pahali wakati mwingine anasema potelea mbali nifanye. Anafika wakati mwingine anaona imekuwa kero, stress zimekuwa kubwa, anahitaji kupata mtu wa kumliwaza. Katika ndoa msingi mmoja mkubwa ni kuwa na upendo. Upendo ni pamoja na kuhurumiana. Upendo ni pamoja na mmoja kuchukua shida ya mwenzake akaiona ni ya kwake. Na upendo unatakiwa uende pande zote mbili. Kwa hivyo mwanamke anahitaji adeke, anahitaji abembelezwe kwa mumewe. Na mwanaume vile vile anahitaji, hata kama ana umri kama huu wa kwangu, akienda kwa mkewe hakuna utoto nini, hakuna utu uzima.
Mwanaume kama mtoto na mke inabidi umlee.
Kwa hivyo wakati mwingine na yeye anataka alelewe, anataka aoneshwe upendo, anataka aoneshwe huruma, anataka akirudi kazini akaribishwe vizuri, apekewe vizuri, aelezwe vizuri. Kwa hivyo wakati mwingine kunapokuwa na kutokuaminiana kunapelekea watu kufanyiana vitu vya ajabu, vitu ambavyo vinapelekea sasa kuanza kuona shida, kuanza kutafuta pahala pengine mtu anapoona ni pasalama. Kwa hivyo hiyo ni sababu nyingine. Lakini ukiacha labda pengine kwenye kuaminiana, sababu nyingine ni mabadiliko ya tabia wanayokuwa nayo watu. Unajua, unapomchumbia mtu kabla hujamuoa, unatamani kila kitu kizuri, umpelekee zawadi mpenzi wako. Na mwanamke kila wakati unapoona utakutana na mchumba wako, unataka kuone smart, umependeza, umejipamba, unanukia, una lugha laini, sauti ya kubembeleza ya chini, yani unamwelcome kila muda wewe unamkaribisha, mpaka anafika pahala ndio yanaanza, sipati usingizi, silali, naona kama siku haifiki, sijui hivi. Sasa mkiingia kwenye haya mambo, ukianza kubadili tabia, kama ilikuwa siku mkikutana na mpenzi wako, kitu cha kwanza unamhug, halafu unambusu, unaongea naye huku unamshikashika, ikiwa ni vidole vyake, mara usijui unamtazama wapi, Hiyo tabia ataipenda, atajengeka na hiyo tabia, atatamani iendelee hiyo tabia. Ukianza kuikatisha hiyo tabia, ukianza kuwa huna huo upendo, ukianza kuwa huna muendelezo wa hivyo vitu, anaanza kuona sifanyiwi mimi, anafanyiwa nani?
Lazima ajiulize maswali.
Ataanza kuwa anakasirika bila sababu. Mtaanza kuwa mnapishana kwenye kauli zenu. Hamuna tena ile kuambiana kwa. Unajua zamani ulikuwa unaweza ukakosea. Mtu amepika chakula kimezidi chumvi. Kwa sababu una upendo na mkeo, unakula mpaka mke mwenyewe ndo anasema leo chakula kimeingia chumvi, mume wangu samahani. Unaambia ah, nilijua leo mkono bibi umenani, jiko halina ufundi. Lakini ukishakuwa unamtafutia sababu, hi, na chakula kina mimi ndo maana sili humu ndani. Anaanza kuuliza unakwenda kula wapi? Ulijenga tabia, ukirudi mkeo amekuwekea matunda kama hivi, unachukua unakula na yeye unamlisha, unafanya hivi, unafanya hivi. Leo unakuja mwenzio amehangaika toka asubuhi, amepika, amekuwekea, unaambia mimi sijisikii kula.
Lazima kufikirie vibaya hapo.
Hebu imagine hapo anapokuambia mimi leo sijisikii kula.
Alafu umeshapika kama maji umeshaandaa, alafu mume wangu kula unamkaribisha. Unajua mume anapotoka kazini wanawake wengi huaga wanafeli hapo. Kwanza mume hakaribishi vizuri. Mume unapomkaribisha ndani, akiingia ndani kwanza unamwambia mume wangu anataka kula, mume wangu anitaka mimi, au mume wangu anataka kuoga. Mfano ushamwekea chakula alafu mume anakosa kula, lazima mwanamke ujisikie vibaya. Jamani wanaume, tafadhalini msiumize nyoyo za watu.
Lakini nyinyi wanawake pia, jambo jingine ambalo Bi Habiba wanawake wanakosea mpaka ndoa zinakuwa na usaliti, ubunifu. Ubunifu uko kwenye namna nyingi, ubunifu kwenye chakula, ubunifu kwenye kuiseti nyumba, ubunifu kwenye kuvaa na kujipamba, lakini ubunifu hata kwenye mahaba yenyewe baina ya mke na mume. Sasa mwanamke anapokosa ubunifu kwa mumewe, mwanaume anatamani Sijui nitumie neno gani liweze kuwa sahihi, lakini maufundi yale anayoyasikia huko akikaa na wenzake, anapozungumzwa vijiweni huko, anayoyaona kwenye ma TV, anayoyaona wapi, anatamani awe nayo mkewe.
Yaani kila siku kimfano mume wako anaporudi anatamani akuone ni mpya kila siku. Lakini kila siku akirudi anakukuta wewe ni wa zamani tu kila siku. Umezoea hivi basi umezoea hivi. Mwanamke hujui hata chumba chako kina sentimita ngapi, alafu unajiita mwanamke mbunifu, unalingia wapi wewe? Basi
Sasa mwisho nimalizie kwamba hata kama mwanamke umemuoa na mwanamke hata kama mwanaume amekuoa, bado mnahitajika kurutubisha penzi lenu. Mlifanye kila siku penzi lenu lionekane ni jipya. Haiwezekani Habiba, kabla ya kuoana na mchumba wako, kwa siku mnatumiana message, mnachati almost zaidi ya saa moja, mnapigiana simu mara mbili mara tatu kujuana hali. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, mpaka mwenzako akiona simu yako anajua hii ni simu ya tatizo. Kwa hivyo hata na yeye akipikia anasema ehe, haya niambie kuna nini huko? Kwa sababu tayari kishazoea kama kila simu anayopigiwa ya shida. Lakini kama anapigiwa simu ya upendo, ukipiga tu ndio itakapokuja na baby. Kwa sababu anajua sasa nimepigiwa sio kikazi. Kikazi ni vipi? Ni pale anapodaiwa huduma. Lakini anapopigiwa kiupendo na kuitika kwake kunakuwa kwa upendo vile vile. Ni sawa na mtu unapomkataza ukamwambia wacha usifanye kitu fulani, naye atakwambia nitafanya kwa sauti kubwa. Lakini ukiongea naye taratibu, usifanye hivyo. Hata kama atakujibu nitafanya, atakwambia nitafanya. Lakini sauti yake vile vile itakuwa iko wapi? Chini.
chini.
Sasa haya mambo haya yanapokosekana, yapo na mengine mengi. Yapo yanayosababishwa na familia, yapo yanayosababishwa na marafiki na mashoga, yapo yanayosababishwa na vishawishi, yapo yanayosababishwa na watu kuadopt tabia ambazo sio za kwao. Yapo mengi yanayoleta usaliti. Lakini haya tunaweza kusema ni nguzo katika familia kupatikana kwa usaliti kwenye ndoa. Unajua leo Bi Habiba umechagua mada moja ngumu halafu pana. Tukitaka kuingia kwa undani hii tunaweza kuzungumza hata masaa. Mimi nasema msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel hii ya YouTube aridhike na hayo tu. Lakini yeye mwenyewe binafsi akikaa kitako akaanza kujadiliana na mwenzake, anaweza akaona kama sababu zinazopelekea kuwepo usaliti katika ndoa ni nyingi mno. Ingawaje mara nyingi sana watu huwa wanataka kutupiana mzigo. Wepi wamekuwa ni wasaliti zaidi baina ya wanawake na wanaume?
Wa kiume.
Sasa hilo lina siku yake.
Mtazamaji, umeweza kusikia maneno mazuri kutoka kwa Bwana Saidi, lakini mimi hapo na moja la kuongezea kati ya vitu ambavyo ameviongea. Bwana Saidi amesema kwamba kwanza, mwanamke aliposema unahitaji ubunifu, wengi huwa wanafeli hapo. Mwanaume anaenda kazini hata simu mpigii. Wewe mwanamke, mwanamke unayejiamini, mwanamke unayejikubali, sawa, unaweza ukasema mimi nina kazi, lakini kuna muda kama alivyokuambia, tenga muda wako, mpigie simu. Hata kama wewe umeshiba, lakini mwambie mume wangu nina njaa, mume wangu sijakula leo, mume wangu vipi hali yako? Mwanamke unanungunika na sauti yako aliyokubarikia Mungu. Mume hata akienda Zambia lazima atakukumbuka, atakumbuka maneno mazuri kabisa kutoka kwa huyo mke wake kipenzi. Alikuchagua mkafunga ndoa, basi maisha yenu yataendelea kuwa ya furaha siku zote. Mimi naitwa Habiba binti Salum, kipenda niite Kungwi Mkata Shombo.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.
Mtazamaji, kama unavyoona mambo yanaendelea kuwa ni raha tupu hapa kupitia DSJ TV, ambayo unaweza kuipata kwa upande wa YouTube ni DSJ TV Online, lakini kwa upande wa Instagram ni DSJ_media. Mambo yako yatakuwa yanaendelea kutaradadi kabisa. Leo nipo na Bwana Saidi hapa, kama nilivyokujuza awali, tunaendelea na mazungumzo yetu. Bwana Saidi, ni jinsia gani ambayo inaongoza kwa kusaliti?
Kwa kweli hapa ni swala gumu kidogo, maana yake hii ni sawa na ile tunataka kujiuliza kati ya kuku na yai kipi kilikuja mwanzo. Lakini bila shaka yoyote kuna vitu vinavyopelekea watu kuingia kama kwenye usaliti kama tulivyosema, lakini wanaoonekana kwamba wanasaliti wengi ni wepi? Ukitaka kufanya utafiti na takwimu litakuwa ni jambo kubwa na ni gumu, kwa sababu wanawake wote watasema wao ndio wamesalitiwa. Na wanaume watawatupia lawama wanawake kwamba ndio wamesababisha usaliti.
Lakini kuna kitu kimoja hapa ambacho mimi huwa nakiangalia sana. Najua kama wanawake ni watu wenye mahitaji, na wanaume always wanaonekana ni watu wanaotimiza matakwa ya wanawake. Na mwanaume anaweza kujikurubisha kadiri atakavyojikurubisha kwa mwanamke, lakini mwanamke ana jicho analomwangalia mwanaume. Lile jicho tu la mwanamke likienda kwa mwanaume, mwanaume anajua hapa hamna kitu.
Yaani ni jicho lipi? Jicho katika hali ya kawaida ama jicho linakuwa jicho kivipi?
Unajua wenyewe wanasema macho yanasema. Kwa hivyo wewe ukiwa una jambo lako, kabla ya kusema kitu, wewe mwanaume unamtazama mwanamke, na jicho la mwanamke linapokutana na lako wewe mwanaume linakuambia karibu. Unajua kabisa hapa nimeambiwa karibu. Sasa ukiambiwa karibu, bila shaka na wewe huchelewi kukushika kitasa kufungua mlango, na ukiingia utasema uliloliendea. Sasa tunapofika pahala ni vigumu kwa ghafla kusema ni wanawake au ni wanaume, lakini kila palipo na msaliti mwanamke, bila shaka pana na msaliti mwanaume, kwa sababu mwanamke mwenzake anayetenda naye tendo baya ni mwanaume, na mwanaume mwenzake anayetenda naye tendo baya ni mwanamke. Lakini sasa kuna fichio moja kubwa sana tunalofichiana, kwamba mara nyingi uovu wa wanawake ndio unaoonekana, kwa sababu mwanaume muda mrefu anakuwa hayuko nyumbani, anaenda zake kazini na shughuli zake. Mwanamke anatazamiwa aweko nyumbani, akitoka nyumbani unaanza kumwambia kuwa wapi. Lakini je, alipotoka tuseme yeye utamuona yeye huko alikokwenda, sikuna na mwanaume aliyekuwa hakuwa kwake amekutana naye. Sasa mimi nasema mara nyingi wanaume wanaonekana ndio wanaowashawishi wanawake, lakini wanaume huwa ni mabingwa kuwashawishi wanawake kwa maneno na kwa kuwapa vitu. Wanawake wanawashawishi wanaume kwa vitendo vyao. Kitendo anachokitenda mwanamke ndio kinachokufanya uvutike naye. Kitendo anachokitenda mwanamke ndio kinachokufanya umuhusudu.
Yaani ni mfano mwanamke ni kitendo gani ambavyo kikifanya labda unaweza ukamshawishi mwanaume?
Mnaweza kuwa mnaishi kwenye nyumba na shemeji yako, ni mke wa kaka yako kabisa, baba mmoja mama mmoja. Anatakiwa kuna namna ya kujistiri, namna ya kuongea, namna ya kutembea. Anavyofanya akiwepo mumewe tofauti na anavyofanya akiwepo mtu wa kando.
Ana
Lakini unaweza ukakuta kila anachopaswa kukifanya akiwepo mumewe, wewe ni shemeji, ukija kaka yako yupo, shemeji yako anakimbilia kujifunika vizuri, anaondoka pale na kuacheni mazungumzo. Lakini shemeji huyu huyu ukija kaka yako hayupo, ndio anajiachia na wewe ukumbini. Tazama, akiwepo kaka yako anaondoka, akiwa hayupo anajiachia na wewe ukumbini. Shemeji akiwepo kaka yako, ukipiga hodi, ukibisha hodi anakimbia, anakwenda kuchukua nguo kustiri kichwa chake. Ukija yuko peke yake, hata kama ilikuwa kuna kanga imetupa kwenye bega hapa, ndio inadondoshwa chini kabisa.
Unanitega shemeji.
Shemeji anakutega. Kwa hivyo ile ni lugha. Ile ni lugha, kwa sababu utaanza na masiara na matani. Kaka yangu hakukosea shemeji. Naye ana kicheko atacheka. Ule mzaha wenu ule wa ushemeji ndio unaokwenda mpaka ukakufikisha pahala kukukiusha mipaka, ukaanza kusogeza maneno mbele, kwa sababu unaona nimejaribu neno hili limejibiwa hivi, nimejaribu hili limejibiwa hivi. Kesho ukija humwiti shemeji, unamwita mama watoto, nimekumisi bwana, nimekuja. Akiwepo kakako husemi. Kwa hivyo sasa ni vitu ambavyo vinaleta tashwishi hivi.
Ni mambo mengi ambayo yanaweza akasababisha mwanamke ukaleta uchochezi kwa mtu mwingine baada ukiwa nyumbani kwako. Mfano kama alivyozungumza Bwana Saidi, mwanamke unavaa kanga moja unadeki wakati nyumba ya familia, utakuwa una lako moyoni unalolitafuta. Mwanamke unatembea kama alivyosema, ukiwa na mumeo unatembea taratibu, lakini ukiona shemeji yako amekuwa na mtu mwingine, wengine mpaka mbele ya baba wakwe zao wanabinua makalio wanatembea. Jamani, ustaarabu kweli huo? Ndio hiyo naambiwa unanitega shemeji, mwisho wa siku unasababisha mgogoro na ndoa yako. Mfano mumeo na mwenzako wamezaliwa wawili, fikiria unapoenda kutembea na mdogo wake, huoni kama unaweka wenzako pabaya? Jamani, wanawake tujiheshimu mjini hapa. Bwana Saidi, Ni vitu gani ambavyo ukiviona kwa mwenzako utajua kweli hapa, naam, huyu bwana anachepuka au huyu bibi anachepuka?
Kwa kweli vitu ni vingi, lakini nataka nivitaje vichache tu kutokana na muda ambao tuko nao sasa hivi. Unajua, kabla hata kujua kama mpenzi wako anachepuka, hata kama una mtoto msichana, kama sasa anaingia kwenye mahusiano, basi kwako ni rahisi kujua. Au kama una kijana mvulana, unajua kama sasa kijana wangu anaonekana ameshaanza mambo ya utu uzima. Yanakujaje? Kitu kikubwa kuliko yote kwanza ni mabadiliko ya mwenendo wake ambao alizoea kuwa nao katika ndoa. Huyu mwanamke ambaye ameanza kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, tabia yake ya kwanza anakuwa ni mtu mwenye kuficha ficha vitu. Hata hiyo simu yake kama ilikuwa yuko huru kabisa kuiacha tu, bwana akija inaita, wewe ndio unaita mama fulani, kuna simu yako huku, bibie, kuna simu yako inaita huku. Sasa utakuwa unaitafuta hiyo simu inaikuwa wapi huioni, na sauti ya mlio inaondolewa.
Na password anabadilisha kabisa. Mwingine anamsevu Mwajuma kumbe anaitwa Ali.
Fundi bomba, kumbe vile ndio hivyo. Na wakati mwingine wewe uko njiani, uko mjini, kila ukipiga simu ya mkeo unaipata. Sasa unaanza kupiga, unaikuta muda mrefu iko bize, na ubize wenyewe unaikuta pengine inatumia zaidi ya wanao. Ukija ukimuuliza, nakwambia kwa naongea na mama. Ukimuuliza nilikuwa naongea na shangazi. Ameanza kubadilika. Pili, ataanza kukujia na vitu ambavyo hukumpa, na zamani si kawaida ya kuja na vitu. Ukimuuliza atakwambia nimebanabana, nimenunua. Ataanza kuwa na mashoga ambao watakupata kisingizio cha kukwambia nataka kwenda kwa yule, kwenda kwa yule, safari zitakuwa hazishi, ambapo zamani alikuwa hana hivyo vitu. Zamani alikuwa akitoka nakumbuka kurudi, sasa hivi akitoka atachelewa kurudi. Mabadiliko haya.
Mabadiliko.
Zamani akitoka, yani muda mrefu anautumia kujipamba vizuri zaidi anapokuwepo nyumbani. Sasa hivi muda mrefu na gharama kubwa ataitumia kujipamba anapokuwa nje. Kila siku atakuwa anaenda saluni, na wakati mwingine hutadaiwa hela ya gharama kwenda saluni, mwenyewe atakuwa anajua wapi ametoa. Ataanza kuwa na nguo mpya. Ataanza kuwa, zamani wewe unaweza ukamletea dera kwa sababu tu ni dera na ni jipya atalivaa. Sasa hivi ile nguo sio tu itavaliwa kwa upya wake, itavaliwa kwa staili yake. Unajua mwanamke ambaye yuko kawaida anataka nguo tu ili mradi ni mpya, ni nzuri, akiivaa anaonekana ana staha zake na heshima zake. Sasa anaweza kununua nguo ya gharama kubwa zaidi, lakini bado ikawa imemuweka utupu kuliko ile ya gharama nafuu, kwa sababu ana kitu anataka kukionesha kwa mtu. Penzi jipya hili. Wenyewe wanasema penzi kikohozi, halifichiki, penzi jipya.
Penzi ni upofu.
Kwa hivyo kuna vitu vitabadilika, na kadiri ya thamani ya kule itakavyopanda kwa mchepuko wake, ndivyo itakavyokuwa thamani yako wewe inashuka. Hawezi kubalance vitu viwili pamoja. Kwa hivyo utaanza kuona tu treatment unayoipata ndani sio kitu ambacho hujawahi kukataliwa, utakataliwa. Pahala ambapo hukuwahi kufokewa, utafokewa. Pahala ambapo hukuwahi kurudishiwa neno, utaambiwa fanya vyovyote unavyofanya bwana wewe. Mimi nishachoka na kelele zako, nishakuzoea. Ujue hapo sasa si Mungu mtupu, kuna mkono wa mtu.
Kuna mtu anayempa kiburi bwana, na wanawake wakiwa na mtu anayempa kiburi basi huwa yani ni mkorofi hatari. Hata mume wako aliyokutolea mahari unakuwa humjui, akikuambia kitu kidogo unamfokia kama mtoto mdogo vile. Majanga mwaka huu. Ni wakati gani ambapo mtu anatakiwa kuomba msamaha pale tu anapojua ameshamsaliti mwenzake?
Bila shaka si vyema kusubiri mpaka mwenzako akajua, akaanza kukukosoa, wakaingia watu, wakawakalisha kitako, ndio ukaja ukataka msamaha. Kwa sababu kawaida ya jambo hili, hata mtu akisema amesamehe, bado ndani ya nafsi yake kinakuwa kile kitu kinamuuma na kinakuwa kile kitu kimo kimeshaweka doa jeusi, na anaweza akafika pahala akakosa ile kukuamini kama ambavyo alikuamini mwanzo. Sasa bila shaka kinachotakiwa wewe mwenyewe, ile siku ukikosea tu kwa bahati mbaya ukachepuka, basi unapaswa kuwa na majuto na kujua kama kitu ulichokifanya sicho. Na msamaha unaoweza kuuomba, kumuomba mtu ambaye hajui kosa lako. Maana unatakiwa unamuomba msamaha mtu ambaye hajui kama umemkosea. Sasa msamaha wake hapo unakuwa sio wa maneno, msamaha wake unakuwa ni wa vitendo.
Kwamba unaweza ukarejesha upendo mliokuwa nao, ukazidisha tabia njema kwake kiasi ya kwamba hata akijua aweze kukupa ile nafasi ya kwamba labda mwenzangu aliteleza, mwenzangu alishawishika. Na akijua ni rahisi sana kumwambia kweli mimi nilikosea na nimejua kama nimekosea na nimekuona kuomba radhi na hivi na hivi na hivi, na ndio maana baada ya hili nimefanya hili, nimefanya hili. Lakini unakuwa yeye toka anaanza kupata habari zile, habari zinaenea, watu wanaanza kuzijua, hajajua yeye tu. Maana unajua kawaida yeye ukiwa na mke anachukuliwa, watu wote wanaweza kujua, wewe mume ukaja ukajua mwisho. Ndio wa mwisho kujua wewe, hutaweza kujua. Na mke vile vile, mpaka ndugu yako atajua, mpaka atokee mtu akusike sikio akwambie bwana wewe kuna 1 2 3, kwa sababu kila mmoja anaogopa kuchukua dhamana ya kuonekana yeye ndio chanzo, kwa sababu kuna watu wakiambiwa hasira zao zinajulikana. Anaweza akaua au anaweza akavunja ndoa. Sasa kila mtu anaona sitaki sababu niwe mimi. Sasa mpaka ukija mwenzi wako akijua kama wewe unamsaliti, maana hilo ni jambo ambalo limechukua nani sana. Ingawaje wengine wataalamu kama wewe hivi, bila shaka inaonekana wewe unaweza ukamjua mtu mapema tu ukamwambia wewe si bure wewe. Lakini kwa kweli msamaha kwenye usaliti unakubalika, na msamaha ukishakuombwa watu wanatazamia kwamba huwezi ukarejelea tena kutenda tendo lile. Sio leo uombe, kesho urudie, kesho kutwa useme juzi nilikuomba kwa hali, lakini mara hii Selemani naye ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, au John alifanya hivi, ndio maana mimi nikalazimika. Sasa msamaha una wakati gani? Wakati wake mzuri ni ule ukikosea tu, jirudi nafsi yako kwanza, wewe mwenyewe jutia, halafu muombe msamaha mwenzako. Na msamaha unaweza kumuomba kama hajajua, ni wa matendo. Yaani kila ukikaa unajiona una deni, unahitaji kumlipa mwenzako. Kwa hivyo kumlipa kwake ni nini? Ni kumpa upendo wa hali ya juu, ni kumuonyesha imani ya hali ya juu, ni kufanya utulivu katika ndoa yako ya hali ya juu, kiasi kwamba hata akija akiambiwa aseme hii kwa mke wangu haiwezekani. Anaambia usimuone hivyo siku hizi tu, lakini alikuwa nayo zamani. Anasema basi kama ni zamani mimi sikujua.
Maneno ya wanafiki walioishiwa ndio yanavyokuaga hivyo. Tunaomba tueleze kidogo, ni ushauri wako ni upi pale tu watu wanandoa au watu wakiwa kwenye mahusiano unapogundua mwenzako anakusaliti?
Bila shaka kwanza kitu cha msingi ni kwamba watu waelewe kwamba kusalitiana ni jambo baya, si jambo zuri na si jambo linalokubalika kabisa. Lakini ni maisha ya mwanadamu, na maisha ya mwanadamu yana nyenendo zake. Kwa hivyo inatokezea wakati mwingine usaliti unatokea, na unaweza kuwa na sababu chungu mzima. Kuna sababu ambazo mtu zinatokana na mwenyewe, kuna sababu zinazotokana na mazingira, kuna sababu zinazotokana na watu wengine, kuna sababu ambazo zinamlazimisha kuingia kwenye huo usaliti. Sasa kauli yangu mimi au ushauri wangu ninaotaka kuwapa watu walioko kwenye mahusiano, hasa mahusiano ya kindoa, kwamba inapotokezea kwa bahati mbaya umeteleza ukaingia kwenye usaliti, kwanza usifanye kwamba maisha yako wewe ni maisha hayo ya kisalata salata. Manake kuna watu anakuwa na mumewe ama mkewe, lakini ana mtu wake wa kudumu anakuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hivyo huo sasa si usaliti tena huo. Manake usaliti ni ile mara moja umesaliti, umeshtuka, umerudi. Sasa tena hao wanakuwa wako, sijui tuseme tunaweza tukawaita watu wa namna gani waliokubuhu katika vitendo hivyo vya kusaliti ndoa zao. Hakuna mtu anayefurahia kumwona mumewe akimtokea nje kuwa na mwanamke mwingine, na hakuna mwanamume anayefurahi kumwona mkewe akiwa na mwanaume mwingine.
Ndio.
Kwa hivyo kama wewe ambavyo hutofurahi kusikia mwenzi wako ana mtu mwingine, basi ujue na huyo unayekwenda naye wewe mwenzake hatafurahi akiona hivyo, hatafurahi kabisa. Kwa hivyo ushauri ni kwamba ili ndoa zetu ziweze kudumu, kama watu walikuwa hawajui, usalata ni moja kati ya sababu zinazopelekea kuvunjika kwa ndoa. Kwa hivyo ili ndoa zetu ziweze kudumu, tuweze kuishi kwa furaha, ili tuweze kujenga familia zetu tulizozitengeneza kwa shida kubwa na kuwashirikisha watu wengine mpaka tukajaliwa kupata na watoto, hebu tujiepushe na haya masuala ya usaliti. Na mimi niseme, watu wengi wanadhani labda hawawezi kuishi bila kuwa na mipango ya kando. Mimi nasema inawezekana sana, ni utashi tu, ni uamuzi tu.
Ukiamua kujikita na kutokuwa na utamanifu wa hayo mambo na kutokumpa fursa tashwishi, mshawishi anayekushawishi, kutokumpa fursa ya kukubaliana na ushawishi wake. Maana mtu anaweza katoka anakotoka na kuja kukwambia shoga, nina salamu zako. Haya, salamu gani? Ah, umemwona yule mbaba yule mkaka yule tulokuwa naye jana pale alikuwa kavaa nguo ya manjano yule. Umemwona? Basi yule ndo anakusalimu. Naona shoga mambo yako si mabaya. Sasa huyo tena huyo shoga huyo na
Hao ndio watu ambao wanakuharibia. Nakwambia ushoga wa mijini kuchekea na usoni, kumbe moyoni una lako. Wana umetoka kusikiliza maneno mazuri kutoka kwa Bwana Saidi. Leo alikuwa anaelezea usaliti. Ameelezea vitu vingi sana katika usaliti, natumaini umemuelewa. Yeye ndo daktari wa mapenzi. Leo daktari ametuelezea ubunifu, natumaini utakuwa umejifunza, lakini pia umefurahia kilichoandaliwa leo. Mimi naitwa Habiba Salum, kipenda Kungwi Mkata Shombo. Usikose kufuatilia kipindi hiki YouTube DSJ TV Online, lakini kwa upande wa Instagram ni DSJ_media. Mambo yako yataendelea kuwa ng'ari ng'ari, mambo yako yataendelea kuwa pambe zaidi. Unapojifunza kuhusu ndoa, kila siku unakuwa unatengeneza kitu kipya katika ndoa. Mume wako anakuona mpya kila siku, hata ukizeeka, lakini mume wako anakuona bado ni baby, yani ni mtoto kabisa anakuona. Mambo kama haya ukiyafanya huwezi ukafeli katika ndoa yako. Basi usikose kunifuatilia Mwalimu wa Mapenzi Habiba binti Salum. Tena tukapate matangazo kutoka studio, tukirudi tena moja kwa moja katika kipengele cha kapu la mipasho.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Hiki ndicho kipengele cha kapu la mipasho, kipengele chako pendwa kabisa. Kama ulivyoniona hapa nimetulia, basi nina yangu ya kukujuza ambayo ni pambe kabisa. Leo nataka nizungumze na wanawake wote wasiotaka kufanya kazi kisa tu umeolewa. Mwanamke wewe huna ubunifu katika ndoa yako. Mwanamke wewe hufahamu lolote, kazi hutaki kufanya kisa umeolewa. Mwanaume akununulie kila kitu, anue unga ndani, anue chumvi ndani, akununulie mpaka nguo za ndani. Mwanamke hutaki kujishughulisha. Siku hizi wanawake wameendelea, wanawake wajasiriamali, lakini bado kuna wale wanawake ambao hawataki kufanya kazi. Ukimuuliza, mimi nimeolewa, mume wangu ananikataza kufanya kazi. Sawa, fuatisha sheria za mume, lakini jaribu kumshawishi huyo mume wako mwanamke ufanye kazi. Mwanamke unaishi mjini, kila kitu unamtegemea mume wako. Wanja kununulie mume, poda kununulie mume, mpaka nywele za kichwani akupe mume la kusuka, mwenyewe unashindwa kujishughulisha. Nyie ndio wanawake ambao mji mnauona mchungu. Mwisho wa siku mume akikuacha unashindwa hata pa kutokea. Lakini mwanamke unapokuwa mjasiriamali, mwanamke unajiamini, mwanamke unajishughulisha na shughuli zako, mwisho wa siku hata mume akikuacha hata mchozi hakudondoki. Labda utasema tu leo mume wangu kaniacha au hivi, utaumia kidogo, lakini unajua mwenyewe kabisa ushajitengenezea maisha yako. Wanawake wanatakiwa wabadilike. Mwanamke ufanye kazi. Mwanamke acha mambo ya ajabu ambayo alishapita huko zamani. Maana kuna wanawake wengine wakiamka asubuhi wamekaa vibarazani, wanapiga umbea hatari tupu. Ukipita tu unamuona fulani siku hizi anajitia kanenepa, anajitia hivi, sijui nini. Wewe umetulia, nenepa na wewe, kafanya kazi upate vitu vizuri ili unenepe. Langu hilo tu, Habiba binti Salum, leo nimekuletea katika kipengele hiko cha kapu la mipasho.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Mtazamaji, nashukuru sana kwa kunipa macho yako, kunipa akili yako na kunipa kila kitu. Tangu pale tulipoanzia katika kipengele cha ubunifu katika ndoa, nimekueleza mambo mengi, lakini pia umepata kumsikia Bwana Saidi ambapo amekujuza mambo mazuri kabisa, umeweza kujionea. Mambo yake yalikuwa ng'ari ng'ari, mambo yake yalikuwa pambe kabisa. Yeye ndo daktari wa mapenzi pale akakujibu. Lakini tumeenda katika kipengele cha kapu la mipasho. Hapo umenisikia Kungwi Mkata Shombo nikikuelezea jinsi gani mwanamke unatakiwa ufanye ili hata siku ukija kuachika katika ndoa yako isiwe tabu sana na ikakuumiza sana. Basi kuanzia hapo mimi Kungwi sina la ziada. Nimekujuza wewe mtazamaji, yako ni kuyachukua na kuyaweka kichwani, alafu unayafanyia mazoezi, utaona mabadiliko katika ndoa yako yanavyokuwa. Lakini bila kuwasahau wadhamini wangu DSJ College ambao wananifanya niwe ngaringari, wanaonifanya nizungumze kwa matashtiti yote. Mie ndo mwanamke ninayojiamini, jike la simba, mtoto wa town kama kawaida yangu. Na pia makeup designer wangu ambaye leo ameniremba kama jinsi ambavyo unaniona ni Natalia Logat. Ameniremba vizuri, nimependeza mtazamaji kama jinsi ambavyo unanitazama. Basi nikutakie siku njema.
You are watching DSJ TV, the College Television.